نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: فبعزتك لأغوينهم أجمعين ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kuwahusia waja wa Mwenyezi Mungu pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha yeye Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hikayatan an shaitan, hikaya kuhusu sheitani alipokuwa anamjadili Mola, akimwapia yeye kwa kumwambia, na apa kwa utukufu wako nitawapoteza wote, na tena na kuwapia nitawafuatia mbele yao na nyuma yao na kuliani mwao na kushotoni mwao, kisha hutapata wengi wao ni wenye kukushukuru wewe Mola. Sehemu ya aya hii ambayo tumeisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ili tuwe na tahadhari, na ndiyo maudhui yetu leo inayosema mbinu za sheitani kumpoteza mwanadamu. Mbinu za sheitani kumpoteza mwanadamu. Ni lazima tuzijue mbinu hizi ili tuwe na tahadhari kila tukiwa karibu na sehemu kama hizo au mbinu kama hizo, tuweze kujikinga nazo. Iblis alayhi laana amwambia Mola, na apa kwa izza yako na uwezo wako na ushindi wako nitawapoteza wote, nitawapoteza wote. Sio kwamba nitawapoteza wote malaika au nitawapoteza wote wanyama, bali nitawapoteza wote wanadamu. Kwa hivyo vita hivi na tangazo hili na uadui huu na garantii hii anawekewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuonyeshwa kwamba sheitani atatupoteza sisi. Hapa lao tukifahamu haya, Twafaa tuwe na uchungu na sheitani, twafaa tupange vita na sheitani, twafaa tuwe imara, sheitani asije akatupoteza. Amwambia Mwenyezi Mungu, kisha nitawajia hawa mbele yao, nitawafuata kwa mbele, nisipowapata kwa upande wa mbele nitakuja kwa nyuma, nisipowapata kwa upande wa nyuma nitakuja kuliani mwao, na nisipopata kwa upande wa kulia nitakuja kushotoni mwao. Na hapo ikiwa nimetumia mbinu hizo, hutowapata wengi wao kuwa ni wenye kukushukuru, yani kuwa ni wenye kuitekeleza taa yako, kuwa ni wenye kukusikia wewe, kuwa ni wenye kuendelea na maamrisho yako uliyoyaamrisha. Angalia alipokuwa amalizi haya maneno, akamwambia kisha hutapata wengi wao. Tayari ameyakinisha kwamba yeye hatawapata wote, japo kuwa kule aliapa kwamba wote nitawapoteza, lakini mwisho statement yake aonyesha kwamba wengi wao hutawapata, kwamba mimi pia sitowamaliza wote. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika wale ambao hataweza kuwamaliza ili awapoteze. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, iltazimu bihududillah au iltazimu hudud Allah, jilazimisheni na mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mipaka ya Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutueleza wakati aliposema, wa inna hududallahi maharimuhu, hakika mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale ambayo ameyakataza. Kwa hivyo tujilazimishe kusimama pale alipokataza tusiingie, na kuendelea pale alipoamrisha. Iltazimu hududallah, jilazimisheni na mipaka ya Mwenyezi Mungu. Aqimu faraid Allah, simamisheni faradhi za Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo twajua tuna faradhi ya sala tano, ni jukumu letu siku zote. Kama ambavyo tunajua tuna faradhi ya zaka, ni jukumu letu kuitekeleza. Kama ambavyo tunajua tuna faradhi ya saumu, tulikuwa tunaitekeleza mwezi uliopita. Kama ambavyo vile vile tunajua tuna faradhi ya haji, hapo karibu tutakuwa ni wenye kuitekeleza. Hizi ndizo ambazo twafaa sisi tusimame nazo na tuwe tutazitekeleza. Kwa hivyo tufahamuni kwamba faradhi hizi kulingana na wakati wake zote zafaa zitekelezwe, na tahadhari ni pale ambapo tulipokuwa ndani ya Ramadhani tukawa tunatekeleza faradhi ya sala na faradhi ya saumu na faradhi ya zaka, pengine baada ya Ramadhani watu wakaziacha faradhi ambazo zaendelea na wakati wake. Ni hatari kujilazimisha na faradhi za Mwenyezi Mungu. Ni kila faradhi kwa wakati wake ilivyowekwa, iwe tutajilazimisha nayo, sio kwamba twaitekeleza muda mwingine twaamua tukitaka. Ijtanibu maharim Allah, epukeni makatazo ya Mwenyezi Mungu kama alivyokataza aliyoyakataza Bwana mtukufu. Addul huquqa, tekelezeni haki fima bainakum wa baina Allah, ambayo ni haki baina yenu na Mwenyezi Mungu. Kama tunavyojua alhaqu bainana wa baina Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameshahukumu ameshapitisha Bwana wenu ya kuwa musimuabudu mwengine, musiabudu kengine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha haqquna au haqqun Baina yetu na baina ya Mwenyezi Mungu, sisi kama waumini, amepitisha Mola tusimuabudu mwingine isipokuwa yeye. Wa haqqun bainana wa baina ibadillah, vile vile tutekeleze haki baina yetu na baina ya waja wa Mwenyezi Mungu. Waja wa Mwenyezi Mungu, wa kwanza katika waja wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu ametuamrisha kutekeleza haki, akasema wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili uwatendee wema. Kwa hivyo hii ni haki bainana wa baina ibadillah, ni haki kati yetu na baina ya waja wa Mwenyezi Mungu. Tushindwapo kutekeleza haki baina yetu sisi na wazazi wetu, tayari tumekiuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwatendee wema. Haijakoma hapo haki baina yetu sisi na waja wa Mwenyezi Mungu. Kafikiria, ukishamtendea mzazi haki yake, ushamaliza haki za waja. Haki za waja ni nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatwambia, jueni haipasi kwa Muislamu kumdharau Muislamu mwenzake, haipasi kwa Muislamu kuimwaga damu ya mwenzake muumini, haipasi kwa Muislamu kula mali ya mwenzake Muislamu isipokuwa kwa radhi yake, na damu ambayo yapaswa kwa Muislamu kuimwaga kwa Muislamu mwenzake ni ile aliyosema Mtume, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Awe Muislamu amefanya tendo ambalo hadhi yake ni yeye kumwaga damu yake. Hiyo ndiyo haki ya Uislamu. Lakini pasina hapo, tukifanya la kumwaga damu kwa mu'min, basi tayari sisi tutakuwa hatujatekeleza haki ya mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake. Isitoshe, usije ukaona tumezungumza mu'min kwa mu'min ukaona ndiyo basi, hata kwa kafir pia ukae ukijua wewe hupasi kula mali yake, hupasi kutukua kitu chake pasina idhini yake. Pia ukasema huyu si mu'min, wacha nichukue, tayari umemdhulumu. Kumdhulumu ardhi yake mu'min na asiyekuwa mu'min ni makosa. Kumwaga damu yake pasina njia inayopelekea pia ni makosa hata kwa kafir. Mfano, ukampiga pasina sababu, si katika jihadi, wewe tayari umefanya dhulma. Kwa hivyo haya tuyajue, tulilazimishe na kusimama na haki na kuitekeleza kwa mu'min na kwa asiyekuwa mu'min. Vile vile ni juu yetu haki yetu sisi kutekeleza, wa fima bainana wa baina ibadillah wa'lamu, na mujue enyi waja wa Mwenyezi Mungu, anna shaitana, ya kwamba shaitan qad qa'ada, hakika amekaa, kulla maq'adin, kila kikao, liyasudda nnas, ili kuwapinga watu na kuwazuia watu, an taati llah, kuitekeleza taa ya Mwenyezi Mungu. Yeye anafanya mbinu za kila aina na kila namna kuhakikisha amemtoa mwanadamu katika laini, na ndiyo aya tuliyoisoma mwanzo kwamba atakaa mbele, atakwenda nyuma, atakwenda kulia, atakwenda kushoto, mpaka ahakikishe kwamba mimi nimewapoteza hawa waja. Inna shaitan, hakika shaitan, la harisun kulla al-hirs, anapupa kila aina ya pupa, liighwai bani adam, kuwapoteza wanadamu, wa idlalihim, na kuhakikisha wao wamepotea, yasudduhum an dinihim, kuwapinga wao kutokana na dini yao, yaamuruhum, huwaamrisha wao, bilfahshai walmunkar, Kwa uchafu na munkar. Ni hatari ambayo imetukabili sisi kuingiliwa na Shawwal, ambapo sisi kuingiliwa na Shawwal tumeingiliwa na ibada, lakini watu wakahadaika. Utakuta ilipokuwa kumekuwa tangazo la Idi limetoka, sherehe ya baadhi ya watu ilikuwa ni mipango ya maasia. Na hiki ni kikao ambacho shaitani alichoapia, nitawakalia mbele yao, nitawakalia nyuma yao, nitawakalia kuliani mwao na kushotoni mwao. Ikawa sherehe na furaha kwa hakikisho kwamba kesho ni Idi. Baadhi ya watu wamepanga kila aina ya maasia. Aliyekuwa na kibanda chake amemwacha kando, ikawa ndiyo mpango wake wa kwanza wa kutolea Idi. Aliyekuwa na ulevi wake ameuweka kando, ikawa ndiyo mpango wake wa kwanza wa kufungulia Idi. Wenye kuweka oda kila aina ya ulevi, wenye kutuma meseji za uchafu na mengineo, wakawa wamerudi katika laini. Lile aliloliapia sheitani ndilo hilo. Basi vile vile yaamuruhum bilfahshai, anawaamrisha uchafu. Namna watu walivyotumia fedha zao na mali yao katika ibada ambayo ni muhimu, siku ya kufurahi, wao wakatumia pesa zao kwa maasia. Ndiyo haya anayoyasema sheitani. Kuna aliyetumia kwa kufanyia zinaa, kuna aliyetumia kwa kufanyia ulevi, kuna aliyetumia kufanya kila aina, wengine wakafanya israfu. Walmunkar, vile vile anawaamrisha wao kufanya munkar. Yusabbibu ilayhimul maasi, huwasababishia wao njia za maasia. Wayuqdiuhum taati, na kuwatukizia wao zile twaa. Ukamuona mtu yule aliyekuwa katika ibada siku zile tukufu, siku zile njema, yeye amekatiza twaa yote, kana kwamba alitia kufuli siku ile baada al-maghrib, twaa ikafungiwa kufuli, akafungua mlango mwingine wa maasi. Hivi ndivyo anavyofanya sheitani. Na kama kwamba wengine walikuwangojewa steji, walikuwangojewa uwanja wa ndege, walikuwangojewa bandarini ili kuegesha meli, mwenye kuwapokea sheitani. Yani meli gani iliyoegesha? Meli ya Ramadhani. Bandari ilikuwa ni wapi? Ni Shawwal. Shawwal ilipoingia, basi ikawa ndiyo bandari ya kupokewa na sheitani yeye kuingia katika maasi. Mwenyezi Mungu atuafu na tabia kama hizo na atupe misimamo ya kutekeleza taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, inna min al-abdi, hakika miongoni mwa waja wanakuwa katika khairi. Inna min ibadillahi man yakunu fi khairi, hakika miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu kuna wanaokuwa katika khairi. Fa idha raa ash-shaytanu min abdi khaira, wakati shaytani aonapo kwa mja khairi, aq'adahu, basi humkalisha, wa abtaahu, na akamchelewesha ili asiitekeleze ile khairi. Na ndipo ukaona watu wakawa wameanza kulemaa katika ibada, kwa sababu Iblis alikuwa tayari ameona kheri na muongozo kwa watu wameongoka. Tafadhali tambua kwamba wewe umeng'ara kwa Ramadhani iliyopita, kwamba wewe umeng'ara kwa ibada iliyokuwa ukiifanya. Iblisi akatambua kwamba wewe umekuwa nzuri, basi alipokuona nzuri akaweza kukukalia katika ibada. Iblisi ni mwerevu, anaweza kuja katika ibada akafanya ibada nzuri zaidi kukushinda wewe, kumbe ataka kukupoteza wewe. Kwa hivyo nyote mjue, au sote tujue kwamba tulipoingiliwa na Ramadhani mpaka kumalizika, hali zetu zilikuwa zinapendeza. Iblisi akaziona, Alipoziona ndipo alipokuja kita kambi kukufanya wewe na mimi tuwe ni watu tutakaochelewa chelewa katika ibada. Akajaribu, alipoona kwa baadhi yetu hakulipata hilo hilo, mjue anakuja anajaribu, akikuona hakukupata katika hilo, ana hila nyingine. Kuna watu wamejiwa na Iblisi wakapambiwa mambo, lakini Iblisi asipate upenyo. Iblisi kawaacha hapo. Wale ambao ashawapata ashawaitia katika kapu lake, wale ambao hajawapata Iblisi idha ajaza an hadha, akishindwa kumpata mtu katika hili, kumchelewesha katika ibada, basi jaahu min tariqin akhar, humjia kwa njia nyingine, min jihati alwiswas, huja kwa njia ya kumtia wasiwasi. Wale ambao hawakupatikana katika kucheleweshwa katika ibada wamekuja kupambana na Iblis, na Iblis apambana na wao kwa njia ya kuwatia wasiwasi. Na ni mbaya Iblis. Iblis hukujia mpaka ndani ya swala, wala usiseme hapa katika swala haji yuwaja. Ikiwa kamjia Mtume atakuacha wewe na mimi? Hawezi kutuacha. Alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataka kumtia wasiwasi, akataka kumsumbua, mpaka akaonekana Mtume arusha mikono ndani ya swala. Ilipomalizika swala, masahaba akamuuliza, tueleze Mtume, kunani kuna mabadiliko katika swala? Sisi tunajua swala ikifungwa mtu amesimama huwa mikono imefungwa hivi, leo tutakuona kuna hivi na hivi, hii swala imekuja na mabadiliko. Akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau raaitum shaitana, lau nyinyi mungekuwa mumemuona sheitani, qad jaani, amenijia mimi, ataka kuniharibia na kunitilia wasiwasi wangu katika swala. Pale muliponiona napeleka mikono, nilikuwa nimemshika koromeo lake. Wa inna lu'abahu, na hakika nyute zake, qad asaba usbu'iyya, hakika zimeingia katika vidole vyangu. Na hakika lau si dua ya ndugu yangu Suleiman alayhi salatu wassalam, lau si dua ya Mtume Suleiman aliyoiomba kwa Mola wake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ampe ufalme ambao utakuwa si wa wowote kati ya viumbe wake, basi mungempata Iblisi amefungwa hapa katika vipia vya msikiti, watoto wa Madina wacheza nao. Lakini aliomba dua kwa Mola wake Nabiullah Suleiman, Mungu ampe ufalme wa peke yake, na ufalme wake ilikuwa ni kuwamiliki majini. Kwa hivyo hakuweza mtume kumfunga kwa sababu ya dua ya Nabiullah Suleiman, akamwachilia. Awaambia, lau si hii dua ningemfunga katika kipia cha msikiti, watoto wa Madina asubuhi wakacheza naye. Huyu ni mtume kajiwa na Iblisi. Mimi na wewe ni vipi? Atakuja kwa kila mbinu, anakuja katika swala. Angalieni anapokuja katika swala. Mtume anatuambia anakuja mpaka katika makalio, anapuliza, kisha akakwambia unshuta wewe, kakutia wasiwasi ndani ya swala, unshuta wewe. Sasa Mtume akwambia ukilipata hili na wewe uko ndani ya swala, usitoke ndani ya swala hatta tajida rihan au tasmaa sautan, mpaka upate harufu ya ushuzi. Poleni kwa kuzungumza lugha hii ndani ya khutba. Mpaka upate harufu ya huo ushuzi, au tasmaa sautan, au sikie sauti ya nini? Ushuzi. Ikiwa utasikia hapo ndio utoke katika swala. Huyu ni Iblisi yaja hapa. Sasa ndio haya maneno tunayoambiwa, akikukosa katika njia ile, anakuja kwa njia ya wasiwasi, mpaka utakuta mara nyingine hata watu wanakuja wanatawadha, aona atawadha, kila akiosha uso hajaosha. Unakuja mara nyingine Iblisi anakujaribu, unaweza kumwona mtu afunga swala mara moja, mara mbili, mara tatu, aona bado hajafunga. Hata wewe waweza kujipata unsoma Suratul Fatiha ama hujasoma. Ni mbinu ambazo Iblisi Anazitumia, lakini yanapokuja mengi katika wasiwasi wa Iblis, Mtume ametueleza, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akikukosa kwa hapo, ikiwa amekukosa kwa hapo utafanya nini? Fa in ajaza mwanadamu, fa in ajazahu, mwanadamu akimshinda huyo Iblisi kwa njia hiyo, basi Iblisi huja kwa njia nyingine. Jaahu an tariqi taat, humjia katika njia ya taa, min janibi almaasi, kumletea maasia al-aqwa, yale maasia makubwa makubwa yenye nguvu. Amekukosa katika wasiwasi, anakuletea mipandikizi ya maasia, ikiwa ni riba, ikiwa ni kujepa, ikiwa ni kunyang'anya, ikiwa ni kutusi na kwengineo, akajaribu kuweza kukupoteza. Na ndipo mara nyingine unakuta watu ilipotoka Ramadhani, pengine alikuwa ana chuki yake ameiweka ndani ya Ramadhani. Si nilikwambia utanitambua, Shawali ishakuja sasa. Ende akapigane na mtu kwa kisasi cha Ramadhani, au pengine alikuwa haibi ndani ya Ramadhani, ishatoka Ramadhani, anakuja sasa, akaja akaiba kwa kalamu au kwa kipanga au kwa kinginecho au kwa urongo na mengineo. Ni njia ambayo Iblisi anaitumia. Kwa hivyo kaa ukijua, ikiwa haya yote ulikuwa huyafanyi Ramadhani kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, ukaona sasa washawishika wataka kuyafanya, jua Iblisi amekujia na ni mbinu anaitumia, amekukosa katika mbinu kadhaa, amekujia kwa mbinu hizo. Tahadhari, ujikinge nazo mbinu kama hizo. Akikukosa kwa maasia makubwa makubwa, basi huja akakupambia maasia madogo madogo, kwamba hiki kijidogo tu nawe, hiki hakina neno. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, iyyakum wa muhaqqarati dhunubi, na watahadharisha nyinyi na kudharau madhambi. Sasa ukae ukijua, usije ukamwangalia mtu mwenye makosa mabaya makubwa makubwa, kisha wakawafanya kijidogo, kisha ukiambiwa sisi tuna maasia nawe, ufulani ufanya hivi na hivi. Hiko si kipimo. Ukijiona waambiwa waacha maasia fulani, waacha dhambi fulani japokuwa ndogo, wasema mimi sifanyi chochote, hiki hata hakihesabiki, kina fulani hufanya mijiasia mikubwa mikubwa. Jua Iblisi amekupata hapo, Iblisi amekupata. Epuka haraka, usije ukasema haya hayana neno, au pengine ukasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, inna Allaha ghafurur rahim. Wewe fanya maasia, umeambiwa acha acha, usiseme inna Allaha ghafurur rahim na hukuendelea. Hiko si kipimo. Mtume asema hakika ya watu ambao wanadharau madhambi madogo madogo ni kama mfano wa watu walokusanyika au wakashukia mahali, wageni wameshukia mahali, kila mmoja akaja na kikuni chake ili kutayarisha mkate mpaka ulipoiva mkate wao. Baadaye ikawa ule moto ni wenye kuachiliwa na kila mtu kishibe yake akafanya atakavyo. Ndivyo ilivyo, mtu asidharau dhambi akaona kwamba hii ni dhambi ndogo, ukawa wasema hii haina neno na Mwenyezi Mungu atasamehe tu. Mwenyezi Mungu atasamehe ukiifuta, lakini ukiendeleza ndiyo inakuwa. Usidharau ndogo katika madhambi, hakika mlima umetokana na changarawe. Ndugu Waislamu, hizi ni mbinu ambazo Iblisi anazitumia, aweza kukupata kwa njia yoyote, na kila unapofanya dhambi usije ukasema naangalia ya fulani mkubwa zaidi. Iangalie yako wewe, wala usiiangalie udogo wake dhambi, lakini muangalie uliyemfanyia dhambi ni mdogo.
Mwangalia umemfanyia dhambi ni ndogo. Kwa hivyo si kipimo ya kuangalia dhambi ni ndogo. Kipimo kizuri ni kumwangalia uliyemfanyia dhambi ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu si mdogo, laisa kamithlihi shay, hana mfano wake. Na siku zote twasikia Allahu Akbar, adhana kila siku. Nini maana ya akbar? Maana ya akbar kwa lugha ya Kiarabu, wenye dhauku ya sarfa wanajua akbar ni wazni ambao unaonyesha ismu tafdhil, jina ambalo linafadhilisha, linaonyesha ubora zaidi wa kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hakuna mkubwa kifani chake wala mkubwa zaidi yake. Kwa hivyo mwangalie ukubwa wake yule unayemwasi, ndiyo hapo Iblisi atakosa mbinu za kuweza kukupoteza. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kufuata. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao Iblisi akiwatafuta atawakosa. Mwenyezi Mungu atujalie tutambue vitimbi vyake tuweze kujikinga. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.